Kwa hiyo inatakiwa uolewe na mwanaume mzuri ambaye ana nguvu, sio mwenye nguvu tu.
Odi mzee wangu, mzee wangu.
Karibu bwana. Ndio huyo.
Ndio huyo baba.
Na
Bibi na mwanangu.
Odi odi.
ana hela kweli?
Anazo baba.
Karibu bwana.
Na asante mzee.
Habari yako bwana?
Shikamoo mzee.
Ah, marahaba. Ujambo?
Vipi?
Mambo.
Hebu mpatie kiti hapo mgeni akae. Nakuja.
Karibu kete kwa hapo.
Ndio baba.
Bwana karibu sana bwana. Hapo kwanza unatafuna tafuna babishi mbele ya baba mkwe wako yani hizi dharau kabisa hii.
Ah, samahani mzee, samahani mzee, samahani mzee. Unajua nimevuta sigara. Sasa nikawa nakula ibablish ili kutoa harufu. Kuelezea mbona.
Na sigara pia nayo unavuta. Sigara.
Navuta sigara nilijifunza huko na kule nilikuwa klabuni huko na kunywa mapombe mataputapu.
Mama yangu. Na pombe nayo unavuta sasa.
Nilijifunza huko na wenzangu huko wanavuta bangi tunakunywa gongo.
Gongo nayo unakandamiza.
Gongo mzee pia nakandamiza, nilikamatwa nikapelekwa jela nikafungwa huko miaka 15.
Na ukafungwa na kufungwa. Ulifungwa.
Jela na kwenyewe nilifungwa, nilipelekea mzee mmoja posa hela yangu akasema hela ndogo. Nikamfyeka shingo kata kata. Na mimi natembea na panga liko hapa.
Panga.
Panga.
Kwa ukampatia akakataa kuchukua kichwa ukamkata posa. Wewe shida yako si mwanamke tu hapa.
Ndio nimekuja kutoa posa hapa mzee.
Sasa mwanamke tu. Na mwanamke nataka uende naye.
Mtoto wako huyu.
Basi mimi wala sina shida ya posa wala nini. Mchukue tu na mwendage huko.
Baba makubali.
Haya mzee, kwa heri mzee.
Haya bwana. Ape na.
Kwa hiyo.
Wewe ni vita au?
Mimi simtaki bwana, kabondie bwana, anaogani bwana, mimi simtaki bwana, bwana.
Kwa unapigwa na mwanamke siku hizi.
Mimi simtaki bwana, mwana gani kabondie bwana, kiasi kunipige bwana.